Mr. and Mrs. Kigoye Season 2 sehemu ya 8. Season 1 sehemu ya kwanza mpaka ya 10 inapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Simulizi hii Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Sambamba na kile kiganja kisha akatoka navyo nje. Ametoroka. Mr. Kigoye alizungumza huku akiwa anaingia ndani ya gari. Unasemaje? Frida aliuliza. Inawezekana vipi? Inspector James naye akaongeza swali. Inspector Goye hakutaka maneno mengi, alichokifanya yeye ni kuwarushia kile kiganja kilichokuwa kimevishwa kile kifaa cha kutolea signal. Washa gari tuwahi nyuma ya ile jengo. Alisikika Inspector James akimwamrisha Afande Ibrahim. Ile gari ya kina Inspector Goye inaondoka mbele ya ule mjengo, nyuma yake naye Fadhili akawa anatoka ndani ya ule mjengo huku akiwa anaugulia mkono wake uliokuwa ukivuja damu bara. Ile anafika tu nje, mara gari ndogo ikaja kupaki mbele yake na kuondoka naye. Nani aliyekuja kumchukua Fadhili? Na alijuaje kama yuko maeneo yale wakati habari zinasema Fadhili alishauawa na Black Tiger? Hata mimi sijui, ila tutajua tu mbele ya safari yetu ya Mr. and Mrs. Kigoye. Tukirudi kambini kwenye makazi ya Black Tiger, kivumbi kikawa kimewashwa na mwanadada Salma baada ya kugundua kwamba mama yao anampenda sana Sara kuliko wao. Alikuwa ana wivu sana, kwa nini mwenzao apendwe sana kuliko wao? Hiko kitu kilimuuma sana Salma. Alikamatwa baada ya kutaka kumuua Sara akiwa bado anaumwa kitandani. Kwa hiyo wenzake wakamuwahi na kwenda kumfungia kwenye sero yao ambayo hutumia mara nyingi endapo kama kuna mtu atafanya kinyume na sheria walizojiwekea. Hivi una matatizo gani wewe mpuuzi? Vicky alimuuliza Salma. Nyinyi ndio natakiwa niulize una matatizo gani? Salma alijibu akiwa ana uchungu huku akiwa na hasira kweli kweli. Acha maswali yako ya kipuuzi. Kumbuka mara tulichagua sisi watatu kwa ajili ya kuwaongoza hawa wadogo zetu. Halafu leo wewe uliyeaminiwa ndio unakuwa kwanza kufanya madudu. Mama ni mnafiki. Ni mnafiki na hafai kuwa kiongozi wetu. Hana sifa za kuwa mama yetu. Kabla hata hajamaliza alijikuta akilambwa kofi la usoni na dada yake. Hupaswi kumwongelea mama vibaya na sihitaji kusikia tena. Hivi bila yeye leo hii ungekuwa nani? Vicky alimuuliza Salma. Bora angeniacha niteseke katika yale maisha kuliko kuja kuniweka sehemu kama hii, hali ya kuwa hanipendi wala haoni msaada wetu. Ilifikia hatua mpaka na waua wadogo zangu za damu. Ilifikia hatua na waua mpaka wadogo zangu wa damu ili kuficha aibu yake. Halafu unasema nisimuongelee vibaya. Salma, Salma, Salma. Vicky aliita kwa ghadhabu kwa akiwa amemkazia macho Salma. Ngoja uje uongee na mama mwenyewe, nadhani ndo akili itakusogea. Kisha akaondoka zake na kumwacha Salma katika kile chumba cha kumfungia. Upande wa kina Inspector Kigoye. Asubuhi ya siku iliyofuata kila mtu alibaki akishangaa na kujiuliza Fadhili amewatorokaje? Unajua hili swala linanishangaza sana. Inspector Shakiru alizungumza akiwa amekaa dirishani akinywa soda ya kopo. Kuna sehemu tulifeli. Inspector Kigoye alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti. Sasa tunafanya nini? Shakiru aliuliza. Hatuna cha kufanya kwa sasa kwa maana siri zote anazo yule mpuuzi na ametoroka mikononi mwetu. Hebu ngoja kwanza. Shakiru alizungumza huku akiwa anarudi kwenye laptop na kuanza kuichezea chezea huku kila mmoja akiwa hata hamjari. Anaelekea Nairobi nchini Kenya na kuna kitu amekilenga huko. Shakiru alipozungumza hivyo, Inspector Kigoye alikurupuka kutoka kwenye kiti na kwenda kusimama mbele ya Shakiru. Yes, nimekumbuka kitu. Inabidi tuwahi kumdhibiti kabla hata hajaenda.
Tushachelewa kwa sasa. Labda tuwahi kwenda tukapambana naye huko huko kabla hajafanya alichodhamiria kukifanya kule. Shakiru akaongea akiwa anasimama. Shit. Inspector Kigoye alipiga teke meza iliyokuwa na laptop kisha ikasogea. Ile inasogea tu mara Afande Farida aliweza kuona kitu. Hivi kuna siku tuliwahi kumwacha Fadhili peke yake kwa muda wa siku nzima? Afande Farida aliwauliza wenzake huku akiwa anatazamana usoni. Ndio, tuliwahi na nakumbuka kama mara mbili hivi, Inspector James alijibu. Basi hapo ndipo tulipoferi. Huku akivuta carpet iliyokuwa chini ya sakafu, na kila mmoja alipoona ile carpet imetolewa alibaki akishangaa na kujilaumu. Huyu mshenzi sana, Inspector Kigoye alizungumza akiwa anatoka bila hata ya kuaga. Walikuta shimo limechimbwa mara pale, na shimo lilikwenda moja kwa moja hadi kwenye mtaro wa maji machafu ambao ulienda kutokea Bombomu stendi ya daladala, na ndiyo njia iliyokuwa ikitumiwa na Fadhili wakati akihitaji kutoroka ndani ya kile chumba. Na alikuwa mtundu sana, kwa maana alikuwa akifungua na kuondoka, kisha akawa anarudi na kujifunga kwa kuibiaibia ili watakaporudi wamkute akiwa kama bado amefungwa. Ametuweza ise, Afande Ibrahim alizungumza akiwa amejishika kichwa. Hapana, bado tuna uwezo wa kumdhibiti, Inspector James alizungumza akiwa anakaa chini. Oye. Mlango ulisukumwa na anaingia Inspector Kigoye huku akionekana kuchanganyikiwa sana. Vipi hani? Mrs. Kigoye alimuuliza mmewe huku akiwa anamalizia kupanga vitu ndani ya nyumba yake, na mambo yakawa sawa kama zamani. Lakini kabla hajaitikia salamu ya mkewe, Mr. Kigoye alibaki akishangaa kwa jinsi vitu vilivyopangwa. Alibaki akijiuliza inawezekana vipi kupanga vile vitu vyote bila msaada na kuwahi kumaliza ndani ya siku moja tu. Ikambidi aanze kuzunguka kila chumba na kukuta mambo yako sawa. Na nikakusaidia mimi mwenyewe tu, alimjibu mmewe akiwa anamkumbatia kwa nyuma. Kwa hiyo unataka kusema uniamini au unaona hivyo? Mr. Kigoye hakumjibu cha zaidi, alimkamata mikono mkewe na kuanza kuiangalia kwa makini, haswa ncha za vidole vyake, lakini hakukuta utofauti wowote. Kisha akamwambia amtolee pattern kwenye simu yake, kwa maana hata yeye alikuwa anaifahamu. Mrs. Kigoye akafanya kama mmewe alivyoagiza, kisha akamkabidhi, lakini mmewe akajifanya kama ametoa kitambaa ili afute jasho, lakini akapokea simu huku akiwa ameshika na kutumia kile kitambaa. Thanks, huku akienda zake chumbani. Wakati anaelekea chumbani huko nyuma mkewe akabaki kutabasamu tu na kuendelea kupika jikoni. Mr. Kigoye ama Inspector Kigoye alichukua ile simu kisha akazipima zile fingerprint za mkewe, ila alipokuja kulinganisha na zile za mwanzo akakuta ziko tofauti kabisa, tena hata hazifanani. Ikambidi abaki anashangaa na kulala kitandani akihisi kuchanganyikiwa kabisa. Hisa ndo fingerprint zake. Saa zile za mwanzo ilikuwa za nani? Haya mambo yananichanganya yani hadi nahisi kupasuka kichwa yani, alijisemea huku akitupa simu yake pembeni. Mariamu yuko katika hali mbaya, alisikika Inspector akimueleza mkewe baada ya kumuona ameingia chumbani. Unasemaje? Kuna mjinga mmoja ameelekea Nairobi kwa ajili ya kumteka Mariamu. Sasa kama ushajua hivyo hapo nafanya nini? Mrs. Kigoye aliongea huku akisimama mbele ya mmewe. Kila kitu kishapangwa na muda wote tutakuwa njiani kwenda kumfuatilia huyo mpuuzi. Mkewe hakujibu chochote, akajikuta anatoka nje kama mwenda wazimu, huku mmewe akiwa anashangaa. Mwisho wa siku Inspector Kigoye alinyanyuka kitandani kisha akakamata laptop yake na vifaa vyake tayari kwa safari ya kurudi kambini kwao. Unaenda wapi sasa? Mkewe alimuuliza. Nitakupigia simu. Kisha akaishia nje na kumwacha mkewe kwenye mshangao mkubwa. Huku alishajulikana mhusika na kwa sasa inasemekana ametorokea Dodoma. Alisikika RPC Derrick akizungumza mbele ya Inspector Kigoye, James na Shakiru. Hatuna muda wa kupoteza. Inatakiwa kamatwe bila kujali alikuwa nani hapo awali. Na hakikisheni nyaraka zote mnazirudisha hapa kwa ajili ya ushahidi. Na huyo mpuuzi aliyekimbilia Kenya katika jina la Nairobi hatuna budi kumfuata kwa maana yeye ndo anaonekana kufadhili upuuzi kama lilivyo jina lake. RPC Derrick aliendelea kutema cheche. Mtajua jinsi gani kujigawa ili kwenda kuwashughulikia wapumbavu wawili. Alafu baada hapo ndipo turudi kuja kupambana na watu wanaojiita Black Tiger. Nadhani mmenielewa. Ndio mkuu. Wote watatu waliitikia. Mnaweza mkaenda kuendelea na maandalizi. Walitoka wote nje huku kila mmoja akiwaza lake kichwani juu ya zile kazi walizopewa na mkuu wao. Baada ya saa moja kupita walijikuta wote wakiwa kwenye ile nyumba yao ya mafichoni.
Timu nzima leo ilikamilika kwa maana alikuwepo Inspector Kigoye, James Shakiru, Afande Farida, Ibrahimu na Afande Gowo. Hapa inabidi tujigawe makundi mawili. Moja liende Kenya na lingine liende makao makuu Dodoma. Watu wote walitulia kwa kimsikiliza mkuu wao wa kikosi ili wapate kujua ni wapi walipopangiwa kwenda. Farida, mimi na Ibrahim tutaelekea Nairobi, Kenya. Halafu James, Ngowo na Shakiru mtaenda Dodoma. Huku akionekana hakuwa na jinsi kwa maana kote kote alitamani kwenda. Ila nawaamini sana na sina budi kuhakikisha mwanangu anakuwa salama. Sawa mkuu, hakuna tatizo. Mr. James aliitikia huku akiweka mambo yake sawa. Baada ya muda kidogo, kila mtu alionekana akitoka katika kile chumba akiwa na mabegi yake na wakaingia ndani ya gari ya Inspector Goye na wengine wakaingia ndani ya gari ya Inspector James, kisha wakaishia zao tayari kwa mission. Upande wa Black Tigers, ilitimu usiku katika kambi ya Black Tiger, alionekana mwana wa Black Tiger akiwa anatoa adhabu kali kwa mwanadada Salma. Kaa chini, huwezi ukapambana na mimi binti yangu kipenzi, alisikika mama yao akimuonya Salma, lakini Salma hakutaka kufanya kitu kama hiko. Ndio kwanza alikuwa akinyanyuka kila mara, na alikuwa kila akinyanyuka basi alikuwa anapata kipigo kikali sana. Salma, my cute daughter, please usinilazimishe nifanye kitu ambacho sijapanga kukifanya, na kuomba usinyanyuke. Alizungumza kwa sauti ya chini huku akiwa amemkaba kwa nyuma na kichwa chake akiwa amekiweka shingoni mwa Salma. Bora uniue kuliko kufanya unachotaka nikifanye mama. Nishakosea na sihitaji tena kuwa miongoni mwenu. Unadhani utakuwa unanionaje wenzangu, na wewe pia utakuwa unanichukuliaje? Salma aliongea huku machozi akiwa anamtoka na akiwa amechafukwa na damu mwili mzima kutokana na kichapo alichopewa na mama yake. Hapana Salma, kumbuka nimekutoa wapi. Kwa nini unataka kuacha mapambano wakati imebakia sehemu ndogo tu ili umpate baba yako? Na kuomba unisamee mimi na uache unachotaka kukifanya. Kisha akamwachia na kuanza kurudi kwenye kiti chake akiamini kwamba yameisha. Mama! Ilisikika sauti ya Salma ikiita kwa kukwaruza huku akiwa amesimama na visu vyake mikononi. Salma alikuwa tamaniki kabisa kwa jinsi alivyokuwa akivuja damu mwilini mwake. Mama yake aligeuka huku akikutana na visu vilivyokwenda kumchana shavuni, kisha kingine kikaenda kumchoma begani, huku Salma akicheka na kujikuta akipiga hatua kumfuata mama yake. Mama yake akachomoa kile kisu kilichomchoma begani na kuanza kumkimbilia Salma aliyekuwa akija mbele yake kwa kusuasua. Mama yao hakuwa na jinsi tena zaidi ya kumuua binti yake licha ya kuwa moyoni ilikuwa inamuuma sana. Akaruka juu hewani kisha akajigeuza kama mara tatu bado akiwa angani na kuachia teke moja la nguvu lilotua shingoni mwa Salma, kisha akamchoma na kile kisu kwenye mbavu na kumalizia kumchinja shingo huku akilia kwa uchungu. Taratibu Salma alienda chini huku damu zikimtoka shingoni na mbavuni, na mama yake akasimama kwa uchungu na kuanza kulia. Wote waliokuwa wamekaa kimya walishuhudia ule mtanange. Mwanamama wa Black Tiger alifanya vile ili mradi kulinda heshima na nidhamu katika kundi lao. Endapo angemsamehe Salma, basi wale wengine wote wangejua kumbe mama yao ni wa kawaida tu. Sasa alivyomchinja mbele yao, kila mtu akapata somo la kumbe mama hataki mchezo kwenye kazi. No, no. Mama yao akaanza kulia huku akiubeba mwili wa Salma na kuanza kutoka nao mara pale. Vicky alipotaka kumsaidia aligoma na hakutaka mtu yoyote amfuate mara alipokuwa anaupeleka ule mwili. Sara aliyekuwa ndiye amepata nafuu na kutoka nje kwa mara ya kwanza alijikuta akikutana na kile kizaazaa cha kuuawa kwa Salma. Wakabaki kumshangaa mama yao alivyozidi kutokomea msituni, na wakakaa kama saa zima hivi wakimsubiri mama yao arudi, na hakuna hata mtu mmoja aliyesubutu kuzungumza chochote. Mwanamama wa Black Tiger alipofika porini mbali na kambi yao, akautupa mwili wa Salma kisha akawa analia kwa uchungu. Hukujua ni kiasi gani nilikuwa napambana kwa ajili ya kumwokoa baba yako. Hukujua kwa nini nilikuwa nayafanya haya yote kwa ajili yako Salma, na siwezi kukulaumu kwa sababu sikukueleza mwanzo. Huku akiwa analia na macho yake yakiwa kwenye mwili wa Salma. Nakupenda na nitakupenda daima Salma mwanangu. Kisha akavitupa na vile visu vilivyokuwa vikitumiwa na Salma juu ya mwili wa Salma na kurudi zake kambini. Aliamini ya kwamba kesho hapa kuchi mwili wa Salma utakuwa umeliwa na wanyama wakali. Kila mmoja anatakiwa kufuata sheria na taratibu zilizojiwekea katika himaya hii. Sijapenda kabisa nilichokifanya kwa Salma, lakini sikuwa na jinsi. Ilibidi nifanye hivyo, na naomba muelewe kwamba mama yenu ninawapenda sana na hakuna hata mmoja aliye bora zaidi ya wenzake. Wote mna thamani moja katika himaya. Mwanamama aliunguruma mara baada ya kurudi alipokwenda kutoa mwili wa Salma. Watu wote walikuwa kimya wakimsikiliza mama yao kwa umakini mkubwa. Watu wote walikuwa kimya wakimsikiliza mama yao kwa umakini mkubwa, kwa maana hawakuwahi kushuhudia kitu kama kile kutokea hadharani mbele ya watu wote. Wenyewe walizoea kuona mtu mwingine akifanyiwa vile mara pale na sio mwenzao. Wote mnaweza kwenda kulala kasoro first class, mnatakiwa wote mahali hapa. Alimaliza huku akiwa anachuma visu vyake kiunoni, na watoto zake wote walianza kutawanyika kwenda kulala. Walioitwa pale uwanjani walikuwa ni kuanzia kidato cha 4 kwenda juu. Walioitwa pale uwanjani walikuwa ni kuanzia kidato cha 4 kwenda juu. Chini ya hapo hawakuruhusiwa kabisa kujihusisha na hizo habari za Black Tigers. First class alilokuwa akilizungumzia ni lile kundi ambalo lilikuwa likitumika kwenye matukio. First class alikuwa akilizungumzia lile kundi ambalo lilikuwa likitumika kwenye matukio tu, wengine wote waliruhusiwa kwenda kulala. Mission tulizonazo mbele yetu ni mbili. Moja ni kwenda Nairobi, Kenya, na nyingine ni kwenda Dodoma, na zote zinatakiwa zifanywe ndani ya muda mmoja. Kwa hiyo na maana ya kwamba lazima tujigawe makundi mawili. Moja litaenda Kenya na lingine litaenda Dodoma, na inatakiwa hadi asubuhi, na inatakiwa mpaka asubuhi kuondoka kwenda Kenya wameshaondoka, na kuondoka kwenda Dodoma hivyo hivyo na wao wameshaondoka pia. Mama alizungumza kwa msisitizo mkubwa huku akiwaangalia usoni mwa binti zake. Vicky kabla hajamaliza kwanza alisita baada ya kumuona Sara akitoka nje huku akiwa amevaa nguo zake za kazi na visu vyake mkononi, lakini akiwa bado hajapona vizuri. Unataka kufanya nini Sara? Mama yake alimuuliza. Nataka kumalizia kazi niliyoianza tangu mwanzo. Hapana Sara, bado hujapona na unahitajika upumzike kitandani. Mama yake alimsihi, lakini Sara alikuwa mbishi. Mama, Vicky alimuita mama yake kisha akampa ishara ya kumwacha. Okay fine, but sijapendezwa na hili swala. It's okay mama. Sara aliitikia akiwa anasimama nyuma ya Vicky na kumshika mgongoni ili kusudi apate balansi. Vicky, Sara na Jamira mtaenda Nairobi nchini Kenya. Halafu mimi, Fatuma na Salha tunaenda Dodoma. Na nyote mliobaki mtaimarisha ulinzi wa ngome. Sitaki upuuzi wa aina yoyote ujisogeze kipindi nitakapokuwa sipo. Sawa mama. Jeni na Doris nawachia dhamana ya ulinzi. Nyie ndio mtakaoongoza na kuratibu shughuli nzima ya ulinzi na usalama mara hapa. Sawa mama. Wote wawili waliitikia huku wakiinamisha vichwa vyao chini. Mission zinaanzia hapa. Mission zinaanzia hapa. Mama yao alivyosema tu hivyo wakajikusanya sehemu moja, yani wanaoenda na wasioenda kwa pamoja walishikana mikono huku wakiwa wanaweka duara. It is show time. Kwa pamoja kisha wakanyanyua mikono yao hewani na kutawanyika, kila mmoja kwenda kwenye majukumu yake. Wa kuondoka waliondoka na wa kwenda kulinda ngome walikwenda na kubaki kimya kama vile hakuna kilichotendeka usiku ule. Asubuhi wakina Inspector Shakiru wakiwa ndani ya gari ndogo iliyokuwa ikiendeshwa na Afande Ngowo, huku wakiwa wanapiga hadithi za hapa na pale. Lakini kubwa waliokuwa wakiliongelea ni suala la Fadhili kuwatoroka. Jamaa yule ana roho ngumu ya sijawahi kuona ise. Yaani mtu yuko radhi kujikata mkono ili kusudi tu atoroke. Hao ndio kisiga wanajilipuaga na mabomu sando hawa sasa. Inspector Shakiru alizungumza akiwa kama anachezea game kwenye simu yake. Hivi yule ana asili ya wapi yule? Ngowo aliuliza. Zanzibar. James alijibu akiwa anamwangalia Shakiru. Sasa je, si ndio wale Waarabu wenye misimamo migumu? Huku akitabasamu. Uzushi tu. Mbona Wazanzibari wengi wastaarabu bwana? Ngowo alijikuta akitetea mjadala. Wakiwa wamenogewa na zile habari, mara wakasikia ving'ora vikija kwa nyuma kuashiria kuna msafara wa kiongozi mkubwa anakuja nyuma yao. Du, sijui nani hao.
Ngowo aliuliza akiwa anapaki gari pembeni. Lile gari lilipitwa kwa kasi, lakini Shakiru alifanikiwa kuwaona waliomo ndani ya ile gari. Ngowo, tembeza gari kisha watu waache mbali sana, huku akimpiga piga begani. Kichaa akapewa rungu bwana. Gari ikaanza mwendo hadi Inspector James akajikuta akifunga mkanda na kushikilia kwenye chuma. Kila mtu ana roho yake, alisikika Ngowo akisema huku akicheza na usukani wa gari, na gari ikawa imeitika huku ikipiga kelele ya alamu ya spidi. Gari ilinyukwa gia unaambiwa, mpaka watu waliokuwa barabarani wanabaki wakishangaa kwa ule mwendo. Mzee, hebu punguza bwana. Mr. James alijikuta akimtazamisha Afande Ngowo. Hapana, inatakiwa leo tufike nao, Inspector Shakiru alimjibu huku akiwa anachungulia kwa mbele kuangalia wale waliokuwa mbele yao. Lakini ni hatari ile, na hatujui mheshimiwa gani aliyekuwa mle. Hakuna hatari yoyote na hakuna mheshimiwa mle, Inspector Shakiru alijibu kwa kujiamini huku akizidi kumchochea Afande Ngowo kusudi aongeze mwendo. Hatimaye wakaanza kuona mji wa Dodoma kwa mbali, na ule msafara wa kiongozi waliokuwa wanaufuata nyuma ulikuwa mbele yao, na safari hii ulikuwa umepunguza mwendo baada ya kuingia mjini. Taratibu wakaanza kuingia mitaa ya Chaduru kwenye roundabout ya City Clock, na ule msafara wa kiongozi ukakata kushoto na kuingia kwenye barabara moja ya rami, na kabla hawajafika mbali wakakunja kulia kuingia katika hoteli ya Morena. Ni hoteli kubwa na maarufu kwa pale Dodoma, kwa maana hata viongozi wengi waga wanapendelea kufika pale, na baadhi hata ya vikao vya kamati mbalimbali za bunge hufanyika katika kumbi za hoteli hiyo. Wafate huko huko, Nyota Shakiru alimuelekeza Afande Ngowo, na kila mmoja kwanza alijikuta akimwangalia Shakiru. Ndio tunaenda kuchukua chumba kwenye hiyo hoteli, Shakiru aliwajibu wenzake baada ya kuangaliwa kwa muda mrefu. Wakati huo wanabiashara ndani ya gari walikuwa wameegesha pembeni gari yao wakisubiri wapate suluhisho ili kusudi wajue wanaenda kuchukua chumba wapi. Kwani hakuna hoteli nyingine? Afande Ngowo aliuliza. Ipo, tena zipo nyingi tu. Kuna Dodoma hoteli pale karibia na stesheni ya treni, Inspector James alijibu kwa kiangalia wenzake. Basi twendeni huko. Hapa kwa mimi nashauri hata patufai kwa kazi yetu, Afande Ngowo aliwapa wazo wenzake, lakini kwa muda wote huo Inspector Shakiru alibaki akichungulia nje ya gari kwa upande wa ndani ya ile hoteli ya Morena. Aliona watu wakishuka kwenye ule msafara wa kiongozi, lakini kama alivyosema mwanzo ya kwamba hakuna kiongozi yote ndani ya zile gari. Shakiru hakutaka hata kuwaelezea wenzake cha zaidi, alikubaliana nao ya kwamba waende kuchukua chumba Dodoma hoteli. Gari ilichapwa fimbo ikifuata ile barabara moja kwa moja kwa kiacha Morena hoteli kwa nyuma na kuenda kutia kwenye barabara iliyotokea Makuru kwenda Hazina. Gari ilikunja kulia kuifuata Hazina, wakanyosha hadi mwisho wa ile barabara na wakakata tena kulia kama wanashuka kwenda station ya treni, kukata tena kushoto na kuingia ndani ya Dodoma hoteli ambayo ilikuwa ikitazamana na station ya treni ya mkoa wa Dodoma. Ukipiga hatua mbele kidogo mbele ya Dodoma Hotel unakutana na jengo la TTCL, na mbele kabisa unakutana na ofisi za posta ambazo juu yake ya zile ofisi inapatikana kituo cha redio pendwa mkoani Dodoma ifahamikayo kama AFM inayopatikana kwa masafa ya 92.9 ukiwa Dodoma mjini, na wakiwa na kauli mbiu yao kuwa tofauti. Huo ndio mji wa Dodoma na sehemu zake maalumu ambazo ni maarufu. Hapo bado sijakutajia jengo la Bunge, Chuo Kikuu cha Dodoma ama maarufu kama UDOM, hospitali kubwa ya Benjamin Mkapa inayopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha UDOM. Sijakupeleka Mvumi, Sabasaba, Majengo Sokoni, Ihumwa, Nzuguni, Chimwaga, Nyerere Square na Magumu hadi Chaduru. Hiyo ndo mitaa maarufu kwa pale Dodoma, bila kusahau Uhindini aisee. Kuna watu nawakumbusha mbali sana, haswa haswa wale wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambao walikuwa wanapenda sana kwenda kurabata Uhindini. Nadhani mmeshanipata wale wazee wa biliani kama ndugu yangu Felix Mwenda. Turudi kwa ndugu zetu akina Inspector James na wenzake waliokuwa tayari wameshakabidhiwa vyumba vyao, huku kila mmoja akiwa ndani ya chumba chake amejipumzisha. Wengine ndio kwanza walipata wasaa kujipumzisha baada ya kujimwagia maji. Lakini kwa upande wa Inspector Shakiru kazi ndo kwanza ilianza. Akachukua silaha yake kisha akafungua dirisha lake na kuchomoka akiwa mlango wake ameubana kwa ndani. Akaruka hadi chini na kwenda mbele ya hoteli walipopaki gari yao, kisha akasimama na kuchomoa simu yake. Nalala jamani, naomba msiniamshe hadi itakapofika saa 1 jioni. Shakiru aliandika huo ujumbe na kuwatumia wenzake, kisha akatoka nje na kuvuka barabara. Alinyoosha hadi mbele ya station na kumwendea dereva bodaboda mmoja na kumweleza wapi anapotaka kwenda. Ah, hapo napapata sana yani. Wewe utanifanyia kwa shilingi ngapi? Nipe 2000 tu bosi. Okay poa, nipeleke. Shakiru alimjibu yule dereva bodaboda huku akiwa anapanda nyuma, kisha wakaondoka maeneo yale. Je, wapi alipokuwa anaelekea Shakiru na kwa nini awatoroke wenzake? Sina majibu. Tuendelee kusonga nayo mbele. Hii kitu inaitwa Mr. and Mrs. Kigoye. Utapata majibu ya hayo maswali yote, wala usijali. Pikipiki ilifunga breki mbele ya Morena Hoteli, kisha Inspector Shakiru akashuka na kumlipa dereva wa bodaboda na kuingia ndani ya ile hoteli. Wakati akiwa anaingia ndani ya ile hoteli, alionekana kama anawasiliana na mtu kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu ama SMS. Aliingia hadi mapokezi kisha akaulizia, na baada ya muda alikuja kuchukuliwa na msichana mmoja mrembo aliyevalia gauni nyepesi nyeusi iliyokuwa fupi na mpasuo pajani. Ukiona tu mwanadada amevaa gauni ya aina hiyo, nadhani ushajua ni wakina nani. Basi yule msichana alimchukua Inspector Shakiru na bila hata kuongea naye na kuanza kufuatana nyuma nyuma wakizipanda ngazi. Walifika mbele ya chumba kimoja, kisha yule msichana akamgeukia Inspector Shakiru na kuanza kumkagua juu mpaka chini na kumchomoa silaha yake. Asa unaruhusiwa kuingia ndani, alizungumza akiwa anaufungua mlango. Inspector Shakiru aliingia ndani taratibu huku akiwa hajiamini kabisa baada ya kuchomolewa silaha yake. Kabla hata hajaingia kabisa chumbani, alijikuta anaitwa na mwanamama Black Tiger, tena akiwa anatibiwa ile jeraha lake la kisu alilochomwa na Salma jana yake usiku. Usoni alikuwa hana kile kinyago na alikuwa anajiamini kabisa mbele ya Inspector Shakiru, japo alikuwa anajua fika yeye ni askari. Inspector Shakiru, karibu sana, mwanamama aliongea kwa kujiamini sana. Shakiru hakuwa na jibu zaidi ya kukaa chini kwenye kiti huku akiwa yuko makini na kuangaza kila kona ya kile chumba. Hujiamini au huniamini mimi? Mwanamama ilibidi amuulize Shakiru kwa maana alikuwa na wasiwasi sana. Hapana, ila na shangaa ulivyojiachia bila kuchukua tahadhari yoyote. Kisa nini? Unakiamini hiki chumba? Shakiru alimuuliza yule mwanamama. Usijali, nishafanya ukaguzi wa chumba kizima, huku akimiminia Shakiru waini na kumkabidhi. Okay, ni vizuri kama ulifanya hivyo. Huku akipokea ile glasi yenye waini na kuunganisha na yule mwanamama. Kwa upande wa Black Tigers alionekana Doris akiwa anafuata michirizi ya damu kuelekea porini. Taratibu, huku akiwa makini kupitiliza na visu vyake mikononi, alizidi kuifuata ile michirizi hadi alipoanza kuingia ndani kabisa ya msitu. Safari yake ilienda kuishia kwenye shimo moja lililokuwa katikati ya lile pori, na ndipo ambapo michirizi ile ya damu ilipoishia. Doris aliangalia kwa umakini ndani ya lile shimo, lakini hakuona kitu chochote zaidi ya vile visu vya Salma alivyotupa navyo jana usiku. Ina maana mwili wake umeliwa na wanyama wakali au? Lakini ungekuwa umeliwa na wanyama lazima ningekuta mabaki mabaki ya mwili wake hapa. Doris alikuwa anajiuliza huku akiwa anachunguza na kuviokota vile visu. Wakati akiwa bado anachunguza lile tukio, mara akajikuta anakabwa kwa nyuma na kutulizwa huku akivutiwa pembeni ya lile shimo. Shh, tulia nikuoneshe. Ilisikika sauti ikimnong'oneza masikioni mwake. Alijikuta akiachiwa na yule mtu na alipogeuka akakutana na Susan ambaye ni mwenzake wa first class. Umekuja kufanya nini huku? Doris alimuuliza Susan. Nilikuwa nakufuatilia wewe. Sister, inaelekea huyu mtu amechukuliwa. Kwa maana naona alama za viatu hapa vikiwa vinaelekea barabarani. Susan alimtaarifu Doris, kisha wakaanza kufuata alama za viatu hadi walipokutana kutokea barabarani na kukutana na alama za matairi ya gari. Lakini si alikufa? Doris alimuuliza Susan. Ndiyo, kwani vipi? Kwa nini tunahangaika hivi? Labda waliona haifai maiti kutupa ndio maana akamchukua na kwenda kumzika. Doris alizungumza vile huku akimshika mkono Susan na kukimbia naye porini baada ya kusikia mungurumo wa gari.
Sasa twende moja kwa moja katika nchi ya Kenya, ndani ya jiji la Nairobi, ama unaweza kusema mji mkuu wa nchi ya Kenya. Katika jiji la Nairobi tunakwenda moja kwa moja katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta alimaarufu kama JKIA. Huu uwanja wa Jomo Kenyatta unapatikana maeneo ya Embakasi ulioko kilomita takriban 18 kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Jamani, kabla ya kuitwa uwanja wa Jomo Kenyatta ulifahamika kama Embakasi Airport. Mipango ya kujengwa kwa uwanja huu ilifanyika mnamo mwaka 1953, lakini ujenzi ulianza rasmi mnamo mwaka 1954, na tangu hapo kukawa kuna marekebisho na kuboresha mpaka kufikia hivi sasa ulivyo. Kuna terminal nyingi sana katika huu uwanja na naweza kusema takribani zinaweza fika 5. Kuna terminal 1A, 1B, 1C, 1D na 1E, na kila terminal imejengwa kwa wasafiri mbalimbali. Tuachane na hizo terminal nyingine zote, turudi kwenye terminal 1A ambayo ilitumika kuingilia na kutokea kwa wageni kutoka nje ya nchi. Walionekana wakina Inspector Kigoye wakiwa na mabegi yao wakikaguliwa. Ilibidi walikutwa na silaha na kuwekwa chini ya ulinzi na baadhi ya askari wa nchi ya Kenya. Baada ya mahojiano ya muda mrefu takriban masaa mawili ndipo walipoachiwa, na yote hayo ni baada ya kuonesha vitambulisho vyao sambamba na kupata uthibitisho kutoka kwenye ubalozi wa Tanzania nchini Kenya. Hatimaye wakaruhusiwa kutoka nje ya Jomo Kenyatta International Airport. Ile wanafika tu nje ya uwanja, ghafla ilikuja gari ndogo ikasimama mbele yao, kisha yule dereva wa ile gari akatoa kichwa nje na kumuita Inspector Kigoye, Mr. Kigoye, akiwa na tabasamu. Kwanza kila mmoja alibaki akishangaa, kwa maana ilikuwa ni ajabu kwa mtu kumfahamu katika nchi hii. Ukiangalia kwa kila mmoja wao ndo ilikuwa mara ya kwanza kuingia katika nchi ya Kenya. Unazungumza na sisi? Ilibidi afande Farida amuulize yule dereva. Ya, nazungumza na nyie Farida, Ibrahim na Kigoye. Jamaa sasa aliamua kuwaita majina yao wote watatu. Wakaangaliana kwa usoni kisha wakabaki na mshangao na kujiuliza jamaa amewajuaje majina yao? Twendeni jamani, maana nimeagizwa nije niwachukue. Aliwahimiza huku akiwa anashuka ndani ya gari yake na kwenda kusimama mbele yao. SRK since 2005. Yule jamaa alizungumza ile kauli kwa sauti ya chini huku akichukua mabegi ya kina Inspector Kigoye na kuyatupia ndani ya gari yake kwenye buti. Iliwabidi tu wakubali baada ya kusikia yale maneno, kwa maana sio mara ya kwanza kuyasikia pindi wanapokuwa na mission. Waliingia ndani ya gari kisha wakaanza kuikata mitaa jiji la Nairobi. Naitwa Onyango. Jamaa alianza kujitambulisha. Unajua hii mitaa jiji la Nairobi ni vizuri sana kutembea kwa mguu kuliko hata kutumia usafiri wa gari, maana kuna msongamano wa watu kweli kweli yani. Onyango alionekana ukimudu sana Kiswahili, anaonekana ni mzaliwa wa Mombasa, kwa maana huko ndiko wanakufundisha Kiswahili fasaha. Ila nimefurahi sana kufika Nairobi kwa maana nilikuwa nasikia tu sifa zake. Farida alizungumza akiwa anachungulia nje ya gari. Wakati wakiwa ndani ya gari, Inspector Kigoye aliona mabasi yakiwa yamechorwachorwa picha za maandishi yenye rangi mbalimbali. Huu mtaa unaitwaje? Ilimbidi amuulize mwenyeji wao. Huu mtaa unaitwa Tom Mboya, ama zamani ulikuwa unafahamika kama Victoria Street. Naona umeshangaa kuona yale mabasi eh? Kwetu hakuna mambo yale, alisikika Fundi Ibrahim. Hayo yanaitwa matatus na ndio hutumika kama Kenya Public Transport. Onyango alizungumza akiwa anaendelea kukata mitaa na gari yake. Nadhani bila kukosea nimeelekezwa niwapeleke Hilton Hotel inayopatikana katika mtaa wa Moi Avenue, na nadhani pale mtapafurahia sana, akiwa anatabasamu. Haina shida, Inspector Kigoye alimjibu Onyango huku akiwageukia wenzake. Gari ikaanza kuambamba katika mtaa maarufu na ujulikanao kama Moi Avenue, na kabla ya kuitwa jina hilo ulikuwa ukifahamika kama First Station Road, na hiyo ilitokana kwa sababu ya station ya zamani ya treni ilikuwa mitaa hiyo kabla ya kuhamishwa. Muda mwingine watu hupenda kuiita kama Government Road, kwa Kiswahili tunasema barabara ya serikali, na hiyo ilitokana na ofisi nyingi na majengo mengi ya serikali yalikuwa yakipatikana katika huu mtaa wa Moi Avenue. Katika mtaa huu bwana, ndipo inapopatikana bustani ya Jeevanjee ambayo inatumiwa sana na watu kama eneo la kupumzika. Bustani ni nzuri sana aisee, hadi inavutia, Afande Farida aliongea akiwa anachungulia dirishani. Inaitwa Jeevanjee Garden ama Open Garden, or you can say this is resting area for people. Onyango alimjibu Farida akiwa anacheza na usukani wa gari yake.
Wakaachana na ile bustani ya J Vanje kisha wakapita sehemu inayoitwa Kenya Cinema. Waliikata mitaa hadi wakajikuta wanapita karibu na msikiti maarufu unaopatikana katika mtaa ule unaofahamika kama msikiti wa Khoja. Licha ya jengo lake pia walifanikiwa kusikia adhana ikiadhiniwa, kwani ilikuwa ni muda wa sala ya dhuhuri, yaani sala ya mchana. Gari ilifunga breki mbele ya hoteli ya Hilton na Onyango alishuka haraka haraka. Jamani, tushafika. Akiwa anakwenda kufungua buti ya gari yake na kutoa mizigo ya wageni wake. Wote walishuka ndani ya gari na kila mmoja akabaki shangaa ule mtaa na kushangaa ile hoteli ya Hilton. Waliingia hadi ndani ya hoteli kisha wakabidhiwa vyumba vyao, lakini kilichowashangaza sana ni kwamba vilikuwa vishalipiwa kwa muda wa wiki nzima. Nani atakuwa amelipia hivi vyumba? Kigoye aliwauliza wenzake. SRK. Farida alijibu kwa akiwa anavuta begi lake. Kila mtu aliingia ndani ya chumba chake kwa ajili ya kujipanga kwa kazi iliyowapeleka mule. Je, shughuli itakuwaje pande hizo za Kenya? Lakini pia wale ambao mnaishi Kenya, tunahitaji comment zenu juu ya mitaa ya huko nyumbani kwenu. Lakini pia wale mlioishi Dodoma na mnaoishi Dodoma, tumekuja pia pande za Dodoma. Tunatarajia kuona comment zenu kutokea pande hizo za Dodoma. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye, na hapa ni Simulizi Mix. Mimi nawe tena katika sehemu ijayo ndani ya Mr. and Mrs. Kigoye Season 2. Simulizi hii Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho, kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye.